Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, ni Jumatano nzuri sana hii ya tarehe 8 Julai mwaka 2026. Jana hatukuwa hapa kutokana na sikukuu, tumeamua kwamba ni vyema sikukuu hizi tuwe tunapumzika ili kupata energy ya kuendelea katika siku za kawaida, na jopo langu lote limetimia hapa. Guys, mambo vipi?
Safi kaka, safi kabisa.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Sawa, basi mambo yanaenda vizuri, sio?
Tunamshukuru Mungu tumerudi tena. Ya, sio mbaya.
Sawa basi pasipo kupoteza muda tuangalie kile ambacho leo tumekusanyia hapa na tumerudi Mashariki ya Kati ambapo rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini makubaliano ya awali ya Memorandum of Understanding MOU kati ya Marekani na Iran yamefikia mwisho baada ya Iran kushambulia meli za biashara katika mlango wa Hormuz. Akizungumza leo na waandishi wa habari kabla ya mkutano na wa viongozi wa NATO mjini Ankara, Trump alisema hana tena imani na uongozi wa Iran. Kwa mtazamo wangu, makubaliano hayo yamekwisha, sitaki tena kushughulika nao, ni watu wa hovyo, alisema Trump. Aliendelea kushambulia utawala wa Tehran kwa maneno makali, akisema viongozi wake ni watu hatari ambao wangeweza kutumia silaha za nyuklia endapo wangekuwa nazo. Ni watu wagonjwa, wakatili na wenye vurugu. Kama wangekuwa na silaha za nyuklia wangezitumia. Kwa upande wangu, swala hili limekwisha, aliongeza. Trump alisema Marekani ilikuwa imeamua kutoongeza mashambulizi wakati Iran ikiendelea na shughuli za mazishi ya kiongozi mkuu wa zamani Ayatollah Khamenei, lakini badala yake Tehran ilianzisha mashambulizi dhidi ya meli zinazopita Hormuz. Tuliwaambia waendelee na shughuli zao za mazishi, badala yake jana walianza kurusha makombora dhidi ya meli za biashara. Ndiyo maana tuliwashambulia kwa nguvu sana usiku uliopita, alisema. Pia alidai kuwa Iran bado ina mipango ya kumuua, akisema jina lake linaonekana kwenye orodha mbalimbali za walengwa nchini humo. Wanataka kumwondoa kiongozi wa Marekani. Mimi leo asubuhi niliona kwenye kila orodha yao. Mpaka sasa nimekuwa na bahati, lakini sijui bahati hiyo itaendelea kwa muda gani, alisema. Trump aliufananisha utawala wa Iran na saratani inayopaswa kuondolewa mapema kabla haijasambaa. Licha ya kutangaza kuwa makubaliano yamekufa, Trump alisema bado yuko tayari kuwaacha wajumbe wa Marekani waendelee na mazungumzo ikiwa wataona yanaweza kuleta matokeo. Nitawaacha wajadiliane kama wanataka, lakini binafsi sioni matumaini. Siwapendi watu hawa, alisema. Haikufahamika wazi kama alikuwa akimaanisha timu ya Marekani inayoongozwa na makamu wa rais JD Vance pamoja na Steve Witkoff na Jared Kushner au pia wapatanishi wa Qatar, Pakistan na Uturuki. Katika hotuba yake, Trump pia aliushutumu utawala wa Iran kwa madai ya kuwaua maelfu ya waandamanaji waliokuwa wakipinga serikali. Alisema wananchi wa Iran hawawezi kuupindua utawala kwa sababu hawana silaha, huku vikosi vya serikali vikiwa na silaha nzito. Watu wanauliza kwa nini hawajachukua nchi yao? Hawawezi kwa sababu wanauawa, hawana bunduki. Upande mwingine una bunduki za kivita na unawaua. Vyombo vya habari haviripoti hilo, lakini hawa ni watu wabaya, alisema. Kauli za Trump zilikuja baada ya jeshi la Marekani kuanzisha mashambulizi mapya dhidi ya Iran kufuatia mashambulizi ya makombora yaliyolenga meli tatu za biashara katika mlango wa Hormuz. Jeshi la Marekani pia lilitangaza kufuta kibali kilichokuwa kinaruhusu Iran kuuza mafuta nje ya nchi, hatua inayoongeza shinikizo kwa Tehran huku usitishaji wa mapigano ukiwa katika hali tete. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, operesheni hiyo ililenga kulazimisha Iran kubeba gharama kubwa kwa kushambulia usafiri wa kimataifa wa baharini. Katika taarifa yake, CENTCOM ilisema zaidi ya shabaha 80 zilishambuliwa zikiwemo mifumo ya ulinzi wa anga, vituo vya amri na mawasiliano, rada za pwani, makombora ya kupambana na meli pamoja na zaidi ya boti 60 za jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Jeshi hilo lilisema operesheni hiyo imelenga kupunguza uwezo wa Iran kuendelea kushambulia usafiri wa kimataifa kupitia mlango wa Hormuz. Saa chache baada ya mashambulizi hayo, Bahrain na Kuwait zilitangaza hali ya tahadhari baada ya mifumo ya ulinzi wa anga kuanza kukabiliana na makombora na ndege zisizo na rubani. Hata hivyo, mamlaka za nchi hizo hazikuthibitisha mara moja kama kulikuwa na maeneo yaliyopigwa. Kwa upande wake, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC lilitangaza kuwa limejibu mashambulizi ya Marekani kwa kushambulia vituo 85 vya kijeshi vya Marekani nchini Bahrain na Kuwait. Katika taarifa iliyorushwa na televisheni ya taifa ya Iran, IRGC ilisema vikosi vyake vya anga na majini vilitumia makombora pamoja na ndege zisizo na rubani kushambulia malengo shabaha zake na pia kudai kuangusha ndege ya Marekani ama drone aina ya MQ-9. Madai hayo hayajathibitishwa kwa taarifa huru. Jeshi la Iran limeonya kuwa eneo lolote litakalotumiwa na Marekani kufanya mashambulizi dhidi ya Iran litachukuliwa kuwa lengo halali la kijeshi. Katika taarifa yake, jeshi hilo lilisema msaada wowote utakaotolewa kwa vikosi vya Marekani ili kushambulia Iran utajibiwa kwa nguvu. Lakini pia shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa mwanachama ama mwanajeshi wa IRGC Mohamed Reza Khazin ameuawa katika mashambulizi ya Marekani mjini Mahshahr kusini magharibi mwa Iran. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Khazin alifariki baada ya kupigwa na vipande vya bomu wakati ya makombora wakati akijaribu kukabiliana na drone za adui. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amefuta ziara yake iliyokuwa imepangwa kufanyika nchini Israel. Maafisa wa Israel walithibitisha kuwa Hegseth alikuwa akitarajiwa kukutana na waziri mkuu Benjamin Netanyahu, lakini hakuna sababu rasmi iliyotolewa kuhusu kufutwa kwa safari hiyo. Ripoti zinaeleza kuwa ziara hiyo pia ilihusishwa na mazungumzo kuhusu uwezekano wa Marekani kuuza ndege za kivita aina ya F-35 nchini kwa Uturuki. Pia kauli ya Trump kwamba makubaliano na Iran yamevunjika ilisababisha bei za mafuta duniani kupanda kwa kasi. Bei ya mafuta ghafi aina ya Brent iliongezeka kwa asilimia 5.3 na kufikia dola 78.09 kwa pipa, huku mafuta aina ya West Texas Intermediate WTI yakipanda kwa asilimia 5.4 na kufikia dola 74.23 kwa pipa. Kupanda huku kunafuatia hofu ya wawekezaji kuwa mvutano mpya katika mlango wa Hormuz unaweza kuvuruga usambazaji wa mafuta duniani na kuongeza presha katika soko la kimataifa. Tuanze na Ali. Ali, haya ambayo yanatokea sasa hivi, mtazamo wako ni upi wa ujumla? Na naamini kwamba hapa katikati baada ya mazishi kuendelea kwa Khamenei tulikuwa tutarajii kabisa kwamba kutakuwa na mashambulizi kama haya, lakini pia kauli ya Donald Trump ambayo ni nzito kuhusiana na viongozi wa Iran, lakini pia kusitisha mazungumzo.
Ya, kweli kusema za ukweli tumeshtushwa. Kwanza kabisa tulianza na mashambulizi ambayo Muirani aliyafanya. Actually me I'm not sure kama Muirani kayafanya, lakini ni kwa sababu sijasikia bado kauli yao ya moja kwa moja, na kama wameyafanya kwa sababu gani? Kwa sababu huwa tunafahamu kwamba Wairan huwa kuanzisha mashambulizi bila kuwa na sababu tayari inakuwa ni tatizo kwanza kidiplomasia. Kumbuka niliwahi kuongelea siku za nyuma hapa tunasema the diplomacy trap, mtego wa diplomasia, kwamba kutokana na makubaliano ya Iran ambayo anakuwa ameingia, anakuwa kaingia kwenye diplomacy trap, mtego wa diplomasia. Kwa nini? Watu wote wanataka amani. Leo dunia inashabikia pamepatikana amani kupitia diplomasia. Sasa kwa nini Iran awe wa kwanza kuiharibu ile amani? Na tunafahamu Iran amekuwa ni yeye mwenyewe, vita sio kama ni vizuri sana kwake. Yeye mwenyewe hawezi akataka vita viendelee, kwa sababu vita mwisho wa siku vina madhara makubwa, sio tu kwake, lakini pia hata katika image yake, katika sura yake. So ndio maana nasema mimi I'm a bit skeptical, yani bado sina uhakika wa haya mashambulizi Muirani aliyafanya, na kama aliyafanya kwa sababu gani? Kwa sababu it doesn't make sense. Kwa hiyo unless wamekuja na sababu wao wakatuambia in details kwamba bana, tulifanya mashambulizi hivi haya, labda kwa sababu hizi meli tuliziona ni tishio, labda sio commercial vessels, sio meli za kiraia kama ambavyo inatakiwa ziwe, umeona. Lakini tunakuja kwenye hali halisi sasa, ambayo kama nilivyosema imetushtusha kwamba Marekani na yeye amefanya haya mashambulizi, lakini kama kawaida tunaambiwa kwamba Wairani wamejibu, wameretaliate kwa ukubwa sana, wameshambulia zaidi ya shabaha 85 katika kambi za Marekani katika eneo zima la Ghuba ile ya Uajemi, unasikia Bahrain na sehemu nyingine, wameweza kufanyaje? Wameweza kushambulia. Kwa hiyo pia namna ambavyo ya mashambulizi ambayo Muirani amefanya, lakini namna ambayo pia Marekani amejibu pia, yote hiyo inafanyaje? Inaonyesha kwamba Marekani pia amekuwa akijiandaa kwa scenario kama hizi, Muiran pia amekuwa akijiandaa pia kwa scenario kama hizi, pakiwa pande zote mbili hamna kuaminiana. Lakini ukija kiujumla wake unaona kwamba hali ambayo imekuwa inaendelea pale Mashariki ya Kati so far, kwamba sote tunajua kwamba amani ndio kitu ambacho dunia nzima ilikuwa inakitaka.
Umeona Marekani pia ukiangalia kwa namna moja ama nyingine alikuwa anapambania uchumi kuona wa dunia una stabilize, lakini kuna Waisrael. Waisrael siku zote wao wamekuwa hawakutaka haya makubaliano kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa Marekani pia unaweza ukaona pengine kwa bwana Donald Trump anaweza akaona labda huu ni muda wa kurudi kupigana tena na Wairan, lakini kwa Iran pia tunajua na wao wana vitu vyao ambavyo kama hivyo vitu vyao havitofikiwa, havitokubaliwa, vitu ambavyo wamevitaka tunafahamu vinajulikana, zile fedha kuweza kuachiwa za kuanzia na baadhi ya matakwa mengine ambayo wanaweza wakataka yaachiwe haraka haraka. Kama hayatofikiwa, kama hayatokuwa approved, maana yake ni moja tu rahisi kwamba Wairan pia wana sababu ya kuendeleza hivi vita. Wairan pia wana sababu, na tangu vita hivi vimeanza, tumejithibitishia kitu kimoja kikubwa kwamba Wairan wamejua kwamba silaha yao kubwa kuliko makombora yao, silaha yao kubwa kuliko drone zao ni mfereji wa Hormuz, na sasa hivi wamekuwa wanapambana kuhakikisha hiyo leverage ama hiyo faida ambayo wamekuwa nayo kwa namna yoyote isije ikapotea. Ndio maana wamefanya amendment, wamefanya mabadiliko ya kikatiba kwenye bunge lao, I mean mabadiliko ya sheria, wameanzisha sheria, wameanzisha pia mamlaka ya usimamizi wa Hormuz. Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa kuna mamlaka ambayo inasimamia Hormuz, wameianzisha Iran. Sasa mamlaka itasimamia vipi Hormuz kama haina udhibiti wa Hormuz? Kwa hiyo hata kama hawatochukua taarifa, lakini wanataka wawe na uhakika in the future wana nguvu ile ile bado, na pia dunia yote ifahamu kwamba wa Iran ndio sasa hivi wana umiliki wa ule mfereji wa Hormuz, ili kesho na kesho kutwa pale ambapo Marekani anaweza akarudi akatishia tena au akaanzisha vita ama Muiran ama Muisrael akaanzisha vita, wao tayari wanakuwa na leverage ambayo dunia nzima inafahamu kwamba bana wa Iran wakichokozwa watazuia Hormuz kwa sababu ndio wanayo control kwa mamlaka zao ambazo wamezianzisha wao. Kwa hiyo unaweza ukaona pia kuna hilo swala, lakini mpaka sasa hivi mimi sijajua, labda ndugu zangu mnaweza mkanisaidia ili kujua kwamba pengine nyinyi mmefuatilia zaidi sababu ya Iran kuanzisha haya mashambulizi ni ipi exactly, kwa sababu kama meli zimekuwa zinapita, kama hamna tishio la kijeshi, kwa nini Iran aanzishe? Hilo ni swali lazima kama mchambuzi ujiulize. Na kingine cha kufikiria kwamba hata kama ameanzisha Iran haya, okay fine, kama hajaanzisha Muiran, nani kaanzisha haya mashambulizi? Dhumuni lake lilikuwa ni nini? Na kama Muirani ameanzisha haya mashambulizi, dhumuni lake lilikuwa ni nini? Kwa sababu tunarudi pale pale, tunarudi kwenye uharibifu, tunarudi kwenye vita ambavyo si kitu ambacho Muirani anaweza kakitaka, kwa sababu utazuia makombora ya Iran, huwezi ukazuia ya Marekani, utazuia makombora ya Muisrael, huwezi ukazuia makombora yote. Lakini hata nature ya escalation ya Muiran tunaiona ni nature ambayo ana escalate in limited, kwa sababu hajashambulia Israel, anashambulia haya mataifa haya ya I mean, kambi za Marekani katika yale maeneo. Kwa hiyo tunaona kwamba ni limited attacks, lakini pia ku bottom line, ili wenzangu waendelee, tusijisahau, na hiyo ndo maana Marekani pia amekuwa anataka makubaliano ya kiamani. Tusisahau leverage nyingine ambayo Muiran anayo ambayo hakuifanya mpaka sasa hivi, mpaka vita vikafikia ceasefire. So vita bado vinaendelea, vita havijamalizwa, vita sio kama vimestop, yani vimeisha. Siku zote ceasefire sio kumaliza vita. Kwa hiyo hii ceasefire waliokubaliana ya siku 60 ama makubaliano ya kusitisha mapigano yanatuambia tu kitu kimoja kwamba tusisahau kwamba Muiran ana karata nyingine ambayo Dmitry Medvedev alitukumbusha. Dmitry Medvedev alikuwa ni mmoja wa ujumbe mkubwa sana wa nchi ya Urusi, I mean wa nchi ya Urusi, yes, ambao ulienda kutoa heshima za mwisho kwa Khamenei. Kwa hiyo Dmitry Medvedev alisema kwamba hizi nchi zinazopiga kelele wasisahau kwamba Iran bado wana karata nyingine ambayo ni Bab el Mandab, ule mlango mwingine ambao uko kule Bahari Nyekundu, unaenda mpaka bahari ya Mediterania, kwamba huwezi ukafika Israel bila kupita Bab el Mandab, ambao ndio unashikana tunasema katika ile kama sijakosea Arabian Peninsula na the Horn of Africa, ile pembe ya Afrika kule. Ndio maana Israel anataka Somaliland ambayo itakuwa ni upande wa pili huku, anaweza akadhibiti Wahuthi kutoka kule ambao ndio wamekopo ni karata kubwa ya Iran kwamba watafanya chochote, wamesha pledge allegiance na wamesema wazi kwamba wao Muda wote Mwirani atakao demand, wao wataingia kwenye hivyo vita. Kwa hiyo unaweza ukaona pia Dimitri ametukumbusha Dimitri Medvedev, ambao Dimitri sio tu alikuwa rais wa Urusi na mshikaji wake na Putin mwaka 2012. Pia Dimitri Medvedev ni mmoja ya viongozi wakubwa sana nchini Urusi. They are vocal, ikiwa namaanisha wana sauti, ni watu radical sana, wana misimamo mikali. Na Dimitri Medvedev ni miongoni mwa ile baraza kuu la usalama la nchi ya Urusi, katika wale mamemba, yeye ndio yumo mule akiwepo kama makamu mwenyekiti chini ya Putin. Katibu wake ni ule Shoigu, kama tunamkumbuka, alikuwa waziri wa ulinzi wa nchi ya Urusi. Kwa hiyo tunachokiona ni kitu hicho. Pia Medvedev ametukumbusha kwamba hawa wana karata nyingi. Kwa mwisho wa siku hii maana yake ni moja tu, amani na diplomasia ndio kitu cha muhimu kuliko vyote, kwa sababu tayari pia mafuta yameweza kupanda kwa 5% kama haijaongezeka mpaka mara mwisho naangalia. Kwa hiyo naomba nirudishe kijiti hapo studio, na wenzangu watoe michango yao na maoni yao.
Sawa sawa. Henry, umesikia kauli ya Trump kwamba kama mazungumzo hawa wapatanishi wakiendelea waendelee tu, lakini mimi sioni kama yana faida yoyote. Fikiria bosi amekutuma kwenda kunegotiate jambo fulani, alafu bosi anasusa. Sasa wewe unapata nguvu vipi ya kuendelea? Kauli kama hiyo ina maana gani? Kauli nzito pia ambayo ameitoa kwa viongozi wa Iran akisema kwamba ni scam, lakini pia ni hawana akili, yani ni watu waenda wazimu na vitu kama hivyo, na kile ambacho kimetokea so far. Mustakabali wa haya mambo ukoje, Henry?
Sawa. Kwanza si huko nyuma nafikiri wiki chache zilizopita alisikika akisema kwamba hawa negotiators wa Irani ni watu wenye upeo mkubwa na akili kubwa sana. Sasa leo tena anasema kwamba hawana akili, hawana upeo. Anyway, Trump is being Trump siku zote. Leo anaweza akasema hiki, akisha kuwa na jazba akasema kingine. Lakini unajua tunatakiwa tuelewe kwamba hata hii ceasefire iliyokuwepo kati ya Iran na Marekani unaweza ukaiita kwamba ni fragile ceasefire. Yaani ni ceasefire ambayo iko kama ni kioo, mtu kashika glasi hivi, ambayo akashika glasi muda wowote ikianguka ni changamoto. Na kwa msingi huo wa Iran sidhani kama walikubaliana na Wamarekani wakiwa kwenye weak position, yani wakiwa kwenye position ambayo wako weaker. Na hiyo ndo changamoto unapokuwa una negotiate na mtu ambaye yeye haamini kwamba ni mdhaifu kwenye meza ya mazungumzo, lakini pia kwa msingi wa ukweli au realities ambazo zipo kwenye mazingira yaliyosababisha nyinyi muingie kwenye mtafaruku. Kwa hiyo Irani wao wanaamini wana strong position, wako kwenye upande wenye nguvu na wanaamini kwamba wanatakiwa kuamua mambo vile ambavyo wao wanaona inafaa. Na tukumbuke kwamba kwenye ile memorandum au yale makubaliano walioingia ya kusitisha hii vita, tukumbuke kipengele cha Strait of Hormuz, kwa maana ya ule mlango wa Hormuz, kilitamkwa bayana kwamba Iran ndio wataendelea kukimanage, lakini at the same time wao ndo watahakikisha kwamba wanasimamia hilo kwa kushirikiana na Oman. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, maana yake ni kwamba ile Strait of Hormuz bado iko kwenye control ya Iran, na Iran kwa mujibu wa yale makubaliano kwa lugha iliyoandikwa tuliyajadili siku ile hapa kwamba Irani ndo atakuwa responsible kwenye ku manage au kuhakikisha kwamba anaamua mustakabali wa usimamizi wa mlango wa Hormuz. Upande mwingine, Marekani amekuwa akiamini kwamba mlango wa Hormuz uko wazi, uko wazi na meli zote zinatakiwa zipite popote, lakini tuelewe kwamba kuna kitu kiko very tricky kwenye hili jambo. Unajua, mlango wa Hormuz umeibuka kuwa moja ya silaha kubwa ya Iran, na tusitegemee Irani watapaachia pale kwa urahisi kama ilivyokuwa mwanzo kabla vita haijaanza. Kwa hiyo wao wamegundua kwamba mlango wa Hormuz ni kama nuclear weapon yao. Kwa hiyo wanatakiwa watengeneze mazingira yatakayowafanya waendelee kuwa na nguvu kwa kupitia au kwa kutumia mlango wa Hormuz.
Na ndio maana wakati mambo yanaendelea na hii ceasefire inaendelea, moja ya kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa mamlaka za Irani zimekuwa kwa sababu zile meli zote zinatakiwa ziendelee kuwasiliana na IRGC. Kwa hiyo wanapowasiliana na IRGC, IRGC ndo wanawapa coordinate kwamba mpite sehemu gani, kwa mantiki ya kwamba maeneo mengine wameyawekea yale mabomu ya kuelea, mines zile. Kwa hiyo kwa sababu wamewekea hayo mabomu na kuna zoezi la kufanya ili kuweza kuondoa kudemine ile eneo. Kwa hiyo hizi meli ni lazima zicomply na matakwa ya IRGC kwa maana ya Iran. Na usipofanya hivyo ukaamua kwenda mwenyewe kwa namna yako, ndio wanakushambulia. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba zile meli tatu ambazo zimeshambuliwa, Irani wamedesignate, yani wameigawanya ule mlango wa Hormuz kwenye pande mbili. Kuna upande mmoja ambao ni Northern Route wanaita au Northern Route Pathway, alafu kuna upande mwingine wa Southern Route Pathway. Sasa huku kwenye upande wa Northern Route Pathway kwa maana ya kaskazini ndiko ambako kuna mwambao wa pwani ya Irani. Kwa hiyo wamekuwa wakiziamrisha meli zote ziwe zinapita huko, na ukipita huko maana yake technically utairuhusu Irani pia iweze kutoa zile condition za tozo pamoja pia na kumonita hizo meli zinazopita. Sasa hizi meli tatu hizi zenyewe zilipuuza kupita kwenye hiyo Northern Route Pathway, zikaamua kupita kwenye njia ya kusini ambako ndiko kuna uwepo mkubwa wa meli za kijeshi na komandi ya Marekani ambayo imejiwekea kambi yake kule. Kwa hiyo wao waliamua kupita kule ili wapate, tuseme kama wapate under protection ya Marekani. Inawezekana pia hizo meli zilikuwa zina interest ya Marekani kwa sehemu moja ama nyingine, ndio maana. Kwa hiyo baada ya kupita huko Iran wakazishambulia ili kuzishurutisha ziweze kurudi kwenye ile northern route pathway badala ya kupita kule kusini ambako ndiko kuna control na ulinzi mkubwa uliowekwa na Marekani. Sasa hiyo ukiangalia maana yake pengine kwa muktadha wa kiuchambuzi unaweza ukasema labda Iran wameona zile meli zikiachwa zipite hivyo, maana yake na nyingine zitaanza kwenda huko, ina maana wao watapoteza ile leverage, watapoteza ile nguvu walionayo kuhusiana na control ya Strait of Hormuz, hasa kwenye hizi meli ambazo zinatakiwa kupita wakati huu bado vita ikiwa imesimama, kwa sababu sio kwamba vita imeisha, vita imesimama. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unakuta wanajikuta wanalazimika kuzishambulia ili zile meli ziweze kurudi. Maanake Ali aliuliza, yani labda nini kinasababisha Irani washambulie hizo meli? Kwa hiyo of course sio machizi wale, hawawezi kufanya tu bila sababu yote ya msingi, na kama wangekuwa hawaja, of course hawaja claim responsibility kwamba wao ndo wamefanya, ila pia hawakanushi. Na ukisikiliza baadhi ya wachambuzi ambao wako linked na serikali ya Iran, utagundua wengi wanasema kwamba kuna kauli za hawakubali moja kwa moja ile, wanasema kwamba Iran sasa hivi wanafanya demining ya yale maeneo kwenye pale Strait of Hormuz. Kwa hiyo hizi meli hazitakiwi kupita kwenye yale maeneo ambayo wao wanafanya shughuli ya kuondoa yale mabomu walikuwa wameyatega, kwa sababu zile meli zikipita zinaweza pia kuhatarisha usalama wao hawa watu ambao wanafanya hiyo kazi ya kudemine hayo mabomu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba meli zinatakiwa zipite sehemu ambako zinaelekezwa na wale IRGC, mamlaka ya kijeshi ya mapinduzi ya Iran. Kwa hiyo meli hizi zimeshambuliwa kwa sababu zilikaidi hayo maelekezo na zikawa zinaenda kupita eneo ambalo wao wanasema, sasa whether ni kweli or not hiyo hatujui. Wao wanasema wanafanya demining ya yale mabomu walioyatega. Kwa hiyo zile meli zikienda zinaweza zikasababisha madhara kwa wale watu wanao operate hilo zoezi. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa. Sasa yote kwa yote, of course tukirudi kwa Trump, Trump anaona kwamba ni kitu kinachomsumbua kichwani kwamba hawa Wairani wamekuwa wajeuri sana. Unaona wao wameshambulia maeneo target 80 za Iran. Irani wameshambulia target 85, yaani wanaongeza kidogo ili waonekane wao pia wana uwezo wa kufanya counter attack zaidi kuliko kile ambacho Marekani wamekifanya. Na kwa sasa hivi tunaona wanafanya Bahrain, pamoja na Kuwait. Saudia, UAE na Qatar wameziacha, lakini ni kama kiporo. Ina maana kama Marekani sasa hivi akirudi kushambulia kwa nguvu, ina maana wataanza tena kushambulia hayo maeneo, kwa sababu huko kote pia kuna maslahi ya Marekani. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni gumu, kwa sababu Wairani ni wabishi na Wairani ni unaweza ukasema yani si kama mataifa mengine ambayo yangeweza kutia amri kirahisi. Kwa hiyo kutokana na hulka ya Wairani ilivyo, na sasa hivi of course wapo kwenye hali ya maombolezo na ni kama hawajali chochote, ukiangalia jinsi wanavyokwenda kwenda na hili jambo, yani wanataka mambo yaende kwa utashi wao wao, sio utashi wa Marekani. Kwa hiyo kuna namna fulani wamejiposition ni kama hawajali chochote na wako tayari kwa lolote. Yani ukiangalia vizuri ni kama wanatuma message za namna hiyo kwamba sisi tuko tayari kwa chochote, na mashambulizi walioyafanya yalikuwa instant. Marekani wamefanya na wao wamefanya, yani sio kwamba ni jambo limechukua hata siku mbili au masaa hata matano, yani ndani ya muda mfupi na wao wamejibu mashambulizi zaidi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida inaleta pressure kubwa. Swala la Trump of course tunafahamu Trump ni mzee wa tako, kwa maana ya kwamba anaweza akasema hiki, kesho akaamka akasema nimeombwa sana na viongozi wa Middle East, Saudia huko Qatar, nimeamua na baada ya Wairani kuonekana hawatarudia tena. Yani anaweza akaandika tu kitu chochote cha kuonyesha kwamba basi hali iendelee, kwa sababu kitendo cha yeye kuambia wale envoys wale negotiators kutoka Marekani, Steve Witkoff, Jared Kushner na wenzao kwamba wanaweza wakaendelea kuzungumza. Maana yake technically ni kama bosi hajakuzuieni kuendelea kwenye back channel communications, na hizo lazima ziendelee kwa sababu kuna Pakistan, kuna Qatar ambao wamekuwa wakihusika heavily kwenye hili jambo, na nimesikia pia na Switzerland wanajitahidi na wao kupush hili jambo. Kwa hiyo wale hawawezi kuacha, kwa sababu hii ceasefire pia ikidondoka, Pakistan wanakuwa wamelose, Qatar pia wameendelea kuboresha mahusiano yao na Iran na Saudia, na ndio maana unaona hizi nchi kuna namna fulani kama zimeongea vizuri na Irani, ndio maana hawazishambulii sana. Kwa hiyo Irani wameamua kutarget sasa hivi Kuwait pamoja na Bahrain. Hawa wengine wanawaspare kidogo. Sasa hawa lazima kwenye back channel communications watafanya sana mawasiliano na mamlaka ya Iran na mamlaka za Washington ili ku de-escalate tension ambayo imeibuka sasa hivi, na ndio maana Trump kwa ujanja akasema mimi nawaruhusu waendelee kuongea, lakini sidhani kama kutakuwa kuna cha maana chochote, kwa sababu angeweza kuwazuia kwamba sitaki tena waongee nao chochote hawa, maana hapo mazungumzo na meza ya mazungumzo au ile fursa ya mazungumzo au channel ya mazungumzo ingekuwa imefungwa kabisa. Kwa hiyo kwa sababu hajaifunga na tumezoea hizi sarakasi za hapa na pale, kwa sababu sio mara ya kwanza, hata wiki mbili zilizopita nafikiri walishambuliana hivyo hivyo. Kwa hiyo ngoja tuone kitakachotokea, lakini wasiwasi wangu mimi ni kwamba Irani haonekani kuwa ana uoga wowote. Sasa hiyo ndo mbaya. Unajua, unaposhindana na taifa dogo halafu haliogopi chochote, maana yake shida iliyopo ni kwamba, na sasa hivi tulimsikia juzi Dmitry Medvedev nafikiri alikuwa amehudhuria mazishi kule Irani, akasema Irani wana silaha nyingine kwa hiyo wanaweza pia wakawaambia Wahuthi wafunge kule Red Sea. Na Wahuthi wameapa kwamba ikitokea tena hali kama ile ya mwanzo watafunga Red Sea. Kwa hiyo maana yake Red Sea tunafahamu kule asilimia 45 ya biashara yote duniani inapita Red Sea. Huku kuna asilimia 20. Kwa hiyo ukijumuisha 45 na 20 maana yake ni asilimia 65 ya biashara kwa ujumla wake inakuwa imefungwa. Ni hatari kubwa, dunia lazima uchumi utaanguka mara moja. Kwa hiyo ni kitu fulani kigumu na kinamfrustrate Trump, kwa sababu Trump siku zote huwa anataka kile anachokitaka apate. Sasa Wairani hawampi anachokitaka na wamekuwa wakaidi na wabishi. Kwa hiyo mi nafikiri ni jambo la kuendelea kulifuatilia, lakini I doubt personally, I doubt kama hii ngoma itarudi kwenye vita kamili, ila nahisi mashambulizi hizi skirmishes za hapa na pale zinaweza zikaendelea, kwa sababu wote pia sidhani kama wana appetite ya kurudi kwenye vita kwa asilimia 100 at least sasa hivi. Wangekuwa wamelianzisha hili jambo wenyewe wa Marekani, wanaweza wakasema kuna kitu, lakini for now sioni namna wanaweza wakawa tayari kumobilize mapigano na kuanza kupigana kwa nguvu ile ile, japokuwa ni jambo ambalo Israeli wanalitamani sana litokee.
Na wamprove Trump kwamba tulikwambia hawa Wairani sio wakudili nao, ni wabishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri tuone, hii ni developing story, ngoja tuone kitakachotokea, ila tuna sisi wapenda amani tunaendelea kuomba kwamba walau hii tension ipungue, kwa sababu tumeona bidhaa za mafuta bei zimeshuka, zimesaidia hata huku kwetu kidogo tumeanza kupata ahueni. Sasa ahueni hii haijakaa hata wiki, tayari hawa watu wanataka walianzishe tena, na tumeona pia Marekani wameondoa, yani wameweka tena vikwazo kwenye mafuta ya Iran ambayo tumeona Scott Bessent ofisi yake, waziri wa unaweza ukasema wa fedha wa Marekani amesema kwamba zile meli ambazo zimeingia biashara na makubaliano na Iran basi zinatakiwa mpaka tarehe 17 mwezi wa 7 ziwe zimemalizana na hizo transaction. Sasa kwenye mazingira hayo, maanake hivi vikwazo tena vinarudisha hali ya mkwamo na uhaba wa mafuta pale pale. Marekani waliruhusu Irani supply mafuta kwa sababu tayari kuna uhaba mkubwa, sio kwamba walikuwa wanataka Irani wapate pesa tu, ni kwa sababu hali ni mbaya, kwa maana ya akiba yao wenyewe imedrop duniani, pia hali imekuwa tension ni kubwa. Kwa hiyo walifanya vile out of necessity, sio kwamba walifanya kwa sababu walikuwa wanataka kuwa favor tu wa Irani. Hapana, ilikuwa ni sasa wanapofunga sasa hivi, maana yake pia tunaweza tukajikuta tena tumeingia kwenye changamoto ya bei za mafuta tena mfumuko kutokea, na tukarudi tena kwenye ile ile hali ya mkwamo tuliokuwa nayo kabla.
Sawa, sasa kuna developing story hapa ambapo Rais Trump amesema huenda Marekani ikaishambulia tena Iran usiku wa leo kufuatia mashambulizi ya Tehran dhidi ya meli katika mlango wa Hormuz na maeneo jirani ya Ghuba. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano wake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pembeni mwa mkutano wa NATO mjini Ankara, Trump amesema Marekani tayari imeipiga Iran kwa nguvu na huenda ikafanya mashambulizi mengine. Tuliwapiga kwa nguvu sana jana usiku, huenda tukawapiga tena kwa nguvu usiku wa leo, Trump alisema. Nitawapa onyo dogo, tutawapiga kwa nguvu leo usiku, lakini tutaona mambo yatakavyokwenda. Trump pia alirudia madai kuwa utawala wake umefanikisha mabadiliko ya uongozi nchini Iran, ingawa aliutaja uongozi wa sasa wa Tehran kuwa watu wasio na akili timamu. Pia alitetea makubaliano yake awali na Iran akisema alikuwa bora zaidi kuliko makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 yaliyofikiwa chini ya rais wa zamani Barack Obama. Makubaliano yetu ni ukuta dhidi ya silaha ya nyuklia. Makubaliano yake yalikuwa njia ya kuelekea silaha ya nyuklia, Trump alidai. Hata hivyo, Trump alidokeza kuwa huenda asitegemee tena makubaliano hayo kufuatia hatua za hivi karibuni za Iran, akisema Marekani inaweza kuchukua hatua bila makubaliano. Huenda tukafanya bila makubaliano kwa sababu ni rahisi zaidi, alisema. Kauli hizo zimekuja wakati mvutano kati ya Washington na Tehran ukiongezeka tena baada ya mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara katika mlango wa Hormuz, moja ya njia muhimu zaidi duniani kwa usafirishaji wa nishati. Sma, umesikia mkwara mwingine huo tena kutoka kwa Trump, sijui unauonaje, lakini pia mtazamo wako kwa yale yaliyotokea na kauli yake ya kwamba mazungumzo yamekwisha.
Kwa ufupi, yani kwenye hili nadhani wenzangu wameongea vizuri, wamekava vizuri. Mimi sina la ziada la kuongezea. Trump is being Trump, hakuna jipya kutoka kwake. Henry kagusia mzee wa tako. At the end of the day, nadhani muda utakuja kuzidi kutoa majibu, lakini kwenye hili kusema kweli nadhani wenzangu wamekaa vizuri, mimi sina cha ziada chochote cha kuongezea. Maybe utakapokuja kwenye point ile ulitajia, nadhani uligusia issue ya Uturuki kupewa ndege zile F-35 na uligusia hilo eh?
Yeah, lakini ningependa kupata mtazamo wako wa mpana zaidi kuhusiana na mustakabali wa kinachoweza kujiri, kwa sababu naamini take yako inaweza ikawa na engo tofauti pia.
Yeah, yani nadhani tangia wakati wana sign ceasefire nikaambia there's no way, si yani haitodumu, sioni kidumu, na that's the reality. Nadhani Trump baada ya kuulizwa amesema rasmi kwamba hiyo ceasefire rasmi imekufa, unless sasa sijui itabidi wasaini nyingine upya au watairevive hapo itareviviwa. Kwa sababu why nasema hivyo? Kwa sababu kila sioni ikienda, kwa sababu kila nchi ina malengo yake. Israeli ina malengo yake kwenye hivi vita, na Kipengele ambako currently kiko mbele baada ya vipengele vilivyopita ambavyo alishaviongea mwenyewe Netanyahu alipokuwa anahojiwa kwenye Senate, alisema kwamba if you take out Iran, no, kabla ya Iran alisema if you take up Saddam Hussein the region will be in peace, kwamba nchi itakuwa kwenye amani, kwenye eneo litakuwa kwenye amani na terrorism itaondoka. Same thing akasema if you take out Gaddafi the region will be in peace, na hivyo vyote tumeviona. Na katika moja ya sehemu ambazo alizitaja Iran. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye phase ya Iran. Watu ambao wanafuatilia hivi muda mrefu wanafahamu, yani the domino unaenda moja baada ya nyingine. Sasa hivi wako kwenye phase ya Iran, lakini wako tayari kwenye maandalizi. Walishasema viongozi wao kwamba Naftali Bennett ambayo ni waziri mkuu aliyekuwepo kabla ya Benjamin Netanyahu kasema the next war ambao wako kwenye maandalizi ni na Uturuki, na wamesema hapa juzi viongozi wao kwamba within the next 15 years, ndani ya miaka 15 inayofuatia watapigana vita na Egypt, na ni katika zile nchi saba ambazo tulizitaja, zile zingine zote zimeshahusika. Kulikuwa kuna Somalia, kulikuwa kuna Sudan, kulikuwa kuna Egypt, kulikuwa kuna no, kulikuwa kuna Syria, kulikuwa kuna Iraq, kulikuwa kuna Iran, umeona, na Syria tumetoka kuitaja. Kwa hiyo ukiangalia mipango ambao walikuwa wanataka kuitekeleza wameitekeleza. Sasa hivi wako kwenye phase, ni sawasawa gari iko kwenye kituo fulani. Kwa hiyo there is no way, yani kila nikifikiria there is no way, yani kutakuwa kuna amani na there is no way kutakuwa kuna ceasefire au kutakuwa kuna peace deal. The only way inabidi mmoja kati ya hao afikie malengo yake. Malengo ya Iran ni kubaki, kusurvive. Hiyo ndo malengo ya Iran. He wants to survive, he wants to be there, he wants to be respected. Malengo ya Israeli ni kuhakikisha wanaidondosha Iran na wanafanikiwa, na of course tumetaja baadhi ya movement ambazo wamekuwa wanazifanya, sitotaka kuzirudia deeply, lakini ni mojawapo ni Somalia ambao currently as we speak kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. UAE anajenga kambi pale ambayo lengo lake ni kuwa direct na karibu zaidi kwenye kumonitor na kuishambulia Houthi, kwa sababu wao kutokea kwao ni mbali zaidi, lakini kuna issue ya Sudan pale pia, alafu nchi ambayo pia nishaongelea inaandaliwa kuja kuchukua kuwa kiongozi wa Waarabu ni UAE, na nadhani UAE mnafahamu haikwenda kwenye mazishi haya. Badala yake wao walikuwa wanasherehekea 4th of July ambayo ni sikukuu ya uhuru wa Marekani. Kwa hiyo ukija ukijumlisha hivi vipande unakuja kujua kwamba there is no way, sioni kabisa mimi, akili yangu, logic yangu inaniambia there is no peace deal. Yani inabidi mmoja kati ya hawa afanikiwe, either Israeli afanikiwe na mipango yake na Marekani, na kwenye process tunaelekea kwenye Pax Judea, inabidi Marekani adhoofike then Israeli take over. Juzi niliongelea, unajua hivi vitu mtu mnaweza akaziona kama ni isolated incident. Niliongelea mswada uliowekwa na seneta wa Marekani wa kujoin, wa kushikamanisha Mossad pamoja na CIA au intelijensia ya Marekani na intelijensia ya Israeli itakuwa ni kitu kimoja. Kwenye huo mswada inafanya ni kinyume na sheria ya Marekani kumnyima intelijensia IDF ya Israeli. Kwa hiyo moja kwa moja ina morph, inakuja kuikamata hiyo. Kwa hiyo ni process ambayo ipo inaendelea. Hivi vitu mtu anaweza kaona ni kimoja kinatokea Somalia, kuna Somaliland, nchi ya kwanza kuitokea kui recognize Somaliland ni Israeli, kuna balozi kaenda kule. Huku unaona kwamba UAE yuko active Sudan, unaweza kuona ni bahati mbaya. Huku kuna kambi zinajengwa. Kwa hiyo mtu anaweza kaliangalia ukaona kama ni issue moja. Huku kuna issue ya Lebanon, wanazidi kutafuna maeneo, wanazidi kula. Kwa hiyo mtu anaweza akaangalia as an isolated incident, lakini it's a plan which is happening, has been planned before na inaendelea kuendelea. Huku kuna Mohamed Sharaa Al-Jaulani ambaye anaandaa vikosi vyake kwenda kuingia Lebanon. So nilijedwali, there is no way, yani there is no way kutakuwa kuna peace deal, there is no way kutakuwa kuna temporary ceasefire, kwa sababu pande zote tatu, Israel, Marekani na Iran, wanajua madhara ya full scale war. Kwa hiyo kila pande inajitahidi kadri ya uwezo kutokurudi kwenye full scale war, kwa sababu ina madhara kwa pande zote. Kila mmoja sasa hivi yuko kwenye kona yake, anaangalia ni jinsi gani anaweza akafanya, na sitoshangaa kesho au kesho kutwa ukisikia kuna tetemeko kubwa sana la ardhi limetokea Iran, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa zaidi ya miaka 20 Iran imekuwa ina ukame.
Baada ya hivi vita kutokea na wao kushambulia radar installation ambazo ziko UAE na maeneo mengine ya Middle East, kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 20 imeanza kutokea nani, mvua. Kwa hiyo zile zilikuwa ni weather modification platforms ambazo zilikuwa ziko pale. Kuna makala ambayo nimeandaa, kuna copy iko SNS, wanaweza wakaangalia, ambayo inaongelea HAARP na silaha za weather modification. This has been proven. Ukiangalia Operation Popeye ambayo ilifanyika nani, Vietnam, ambapo Marekani baada ya kushindwa kudeal na mbinu ya kivita ya Vietnam kwenye yale maandaki, wakaja na mbinu ya ku extend monsoon rains na kusababisha mvua ziwe kubwa ili mvua ziingie kwenye yale maandaki na kuwa suffocate na kuharibu. Same thing walitumia, kama mnakumbuka, walitumia Gaza. Israeli walijaribu kuchukua maji kutoka baharini na kupump in kwenda kwenye yale maandaki. Sehemu nyingine walimwaga upepo wa sumu, sehemu nyingine walimwaga zege. Yote ni kwa sababu ya kujaribu kutumia the same operation as a Popeye. Venezuela nani iliyotokea juzi, it totally does not make sense jinsi ilivyotokea, aina ya tokeo ilivyotokea. Kulikuwa kuna mwanga mwekundu, kulikuwa kuna aina ya mazingira ambayo yanaonyesha kabisa that was a weather modification platform. Na narudia tena, akitaka mtu kuelewa vizuri aingie SNS, atafute makala yangu ambayo nimeongelea weather modification, watayakuta hapo, na kuna kopi nyingine ipo kwenye YouTube channel yangu DJ Smart 255. Kwa hiyo tusishangae tukisikia Iran kuna imetokea tetemeko kubwa sana. Hii ni silaha ambayo anayo, na nadhani ni moja silaha ambayo it's very capable, kwa sababu ndio silaha ambayo inaweza ikafikia madhara, ikaleta madhara kwa maandaki ambayo yako chini, maandaki ambayo yameandaliwa maalum kwa sababu ya kuhimili mashambulizi haya ambayo wanakutana nayo, iwe ni GBU 750, GBU 57 bunker busters za Kimarekani, iwe ni ile nuclear capable GBU 60 ambayo ni nuclear capable vile vile ya bunker buster. Kwa hiyo wameandaa, lakini tetemeko la ardhi linaweza likasababisha madhara kwa kiasi fulani. So nilijedwali likubwa, mimi I don't see anything new. Sasa hivi kutakuwa tu kuna triggers, visababu, sababu gani imesababisha mashambulizi haya na sababu gani imesababisha mashambulizi haya. Henry nani Ali kaongea vizuri sana. Hata mimi nilikuwa sijapata sababu nasubiri nisikie kauli rasmi kutoka Iran kwa nini wamefanya walichokifanya, lakini ukisikiliza huku siku zote kumekuwa kuna false flag cha kwanza, kumekuwa kuna uongo. Ile mara ya mwisho tulikuwa na discuss kwamba Iran imeshambulia airport, in reality ilikuwa ni Patriot missile ambayo ilikuwa ime malfunction, ikarudi ikaenda kushambulia pale, wakapita nayo wakabadilisha. Henry amegusia kwamba zile meli kuna uwezekano zilipita katika maeneo ambazo haziruhusiwi kupita, lakini tumeshaona kwenye intelligence several times huwa wana mask operation ya kiintelijensia kama ya kiraia. Kwa hiyo huenda ile ilikuwa ni operation ya kiintelijensia ambayo iko masked kama meli za kiraia, lakini Iran wakagundua na wakadeal nayo. Sijui kama mmesikia juzi kwamba kulikuwa kuna operation ya kurusha ndege kutoka Iran kwenda Yemen na kurudi. Sijui kama mmekutana nayo. Iliruka ikapita kwenye anga la Saudia. Saudia wakatuma fighter jets wakawa wanailazimisha itue. Wa Yemen wakashoot anti-aircraft missiles dhidi ya zile fighter jets, zikabidi zikimbie kidogo, ikatoa room ya ile ndege kwenda Yemen, ikapakia baadhi ya watu na kurudi kule. So kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Mimi I'm not surprised kwa kweli, yani I don't want to go deep zaidi huko, lakini kwenye hili I'm not surprised. Alafu kwanza the precision of retaliation, yani Marekani ameshambulia almost 80 maeneo 80 80 na wameua mtu mkubwa pale katika uongozi wa jeshi ya IRGC, lakini jinsi ambavyo Iran wameretaliate ndani ya muda mfupi ina maana kwamba walikuwa they are ready for this war, yani kwa ufupi they are ready. Alafu hakuna muda mbaya zaidi wa kushambulia kama huu. Watu wametoka kumourn, wametoka kuomboleza msiba wa kiongozi wao, cha kwanza. Cha pili, ule msiba
Bado wanaomboleza, bado mazishi.
bado anaomboleza, bado anaomboleza. Kwa hiyo ile nanii bado ni kubwa, hisia ni kubwa sana, alafu mnaenda mnashambulia ari ambayo iko pale. I say ni nadhani timing it couldn't have been worse. Yani wamekosea sana kwa sababu Wairani Hamasa zao ni kubwa sana, alafu unaenda unashambulia, so timing ni mbovu sana, lakini at the end of the day kila mtu ana logic yake, ana mazingira yake. Let's wait and see. Lakini Iran walichoonyesha kwamba hatuogopi, cha kwanza, we are ready for anything, bring it on.
Sawa, ile swala la ndege za F-35 na ishu ya Uturuki naomba tuijadili kwa upana wake katika GPS ya Alhamisi, kwa sababu kama hakutatokea kitu kikubwa hapa katikati, kwa sababu naona ni topic ndefu na watu wanataka wajue pia historia ikoje, ilikuwaje wakazuiwa kununua.
Yes. Naunga mkono.
Yes, yeah, inahitaji muda wake, maana ni heavy kabisa pia hii. Sasa kuna jambo ambalo nasema
Maana kaka Sky nilikuwa nasema maana hiyo inahusiana na NATO summit ya kipindi hichi. Vitu vingi sana ukiangalia hapo vinatokea. Kuna bwana Macron kuanzia Syria mpaka anafika huko, tunajua kule Syria akapigwa mabomu karibu na hoteli yake, mpaka sasa hivi na yeye amefika huko.
Yani mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi nadhani.
Na ya,
Yeah.
Inabidi kuijadili ishu ya hii mkutano wa NATO na mambo mengi ndani yake.
Yeah.
Hata haya tunayoyazungumza Trump ameyazungumza akiwa kwenye summit ya NATO.
yeah, sure.
Kuna mvutano unaendelea kati yake yeye na nchi za Ulaya.
Amewalaumu.
Kuna mvutano kati ya Urusi na NATO ambao tumemsikia Mark Rutte akizungumza kwamba kuhusu Urusi na Uchina na North Korea na Iran. Kwa hiyo kuna haja ya kuijadili hiyo kama topic, hasa huu mkutano wa NATO pamoja na haya mengine ambayo yameibuka hapo katikati, including na hiyo issue ya Uturuki kununua hizo ndege, kwa sababu discussion zote zimefanyika pia kwenye hii, yani wakati wa kuendelea kwa hii summit ambayo inafanyika pale Uturuki.
Msisahau kwamba speaking of Ukraine, tayari Zelensky yuko kule, na hivi tunavyoongea, tuliongea hapa SnS tukafanya uchambuzi, wameshambulia sana Urusi, vituo vile vya mafuta na mpaka Urusi inakaribia kuingia kwenye crisis ya mafuta. Kwa hiyo ni nadhani ni vitu vingi vya kugusia.
Yeah. Speaking of hiyo hiyo, naomba tuimalize hii hiyo ya NATO kwa sababu inahusiana na jambo tuliwahi kuzungumza kama ulivyosema la Zelensky. Mnakumbuka alimuomba ama aliomba Marekani kwamba wazalishe wao wenyewe Patriot.
Ndio. Mifumo Patriot.
Sasa hilo ni ombi ambalo limekubaliwa na imetokea leo ambapo Rais Trump amesema Marekani itairuhusu Ukraine kushirikiana katika uzalishaji wa makombora ya ulinzi wa anga aina Patriot, ambayo ni hatua muhimu kwa Kiev wakati ikiendelea kukabiliwa na mashambulizi makubwa ya makombora ya ballistic na drones kutoka Urusi. Trump alitoa kauli hiyo akiwa pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pembeni mwa mkutano wa NATO nchini Uturuki baada ya Ukraine kufanya juhudi za muda mrefu kushawishi iruhusiwe kushiriki kutengeneza mfumo huo muhimu wa ulinzi. Tutaipa haki ya kutengeneza Patriots, tutawaonyesha namna ya kufanya, amesema Trump, akiongeza kuwa teknolojia hiyo ni ngumu lakini Ukraine itaielewa haraka. Trump alisema Marekani haina idadi kubwa ya makombora ya Patriot ya kuyatoa mara moja kwa Ukraine kwa kuwa Washington pia inahitaji kwa ulinzi wake. Hata hivyo, alisema kuipa Ukraine leseni ya kuyazalisha kutasaidia kuimarisha uwezo wake wa muda mrefu wa ulinzi wa anga. Tangazo hilo linaonekana kuashiria kuimarika kwa uhusiano kati ya Trump na Zelensky baada ya kipindi cha mvutano kati yao, ikiwemo majibizano makali yaliyotokea ikulu ya White House mwezi Februari 2025. Trump aliisifu Ukraine kwa uwezo wake wa hivi karibuni wa kushambulia shabaha za masafa marefu ndani ya Urusi, akisema hatua hiyo inaongeza presha kwa Rais Vladimir Putin kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Aidha, alipuuza pendekezo la Putin la mazungumzo ya amani kufanyika Moscow. Zelensky alitania kuwa si salama kwake kwenda katika mji mkuu wa Urusi kwa sababu kuna drones nyingi sana za Ukraine huko. Trump pia alisema anaweza kufikiria kuitembelea Ukraine, lakini akaongeza kuwa angependa zaidi vita viwe vimekwisha kabla ya kufanya safari hiyo. Sasa Henry, unakumbuka tulikuwa tuna mashaka kidogo na ombi hili, lakini kama ulivyosikia watashirikiana na watapewa hiyo leseni, lakini haya makombora sio kama kuzalisha pipi bwana, na vita vinaendelea. Unadhani hili ombi litakuwa na msaada wowote?
Hapana, halitakuwa na msaada wa haraka. Of course kwa baadaye labda kwa miaka kadhaa inaweza likawa na tija, lakini pia unaposema kitu kama hicho hadharani, maana yake unakuwa umeshamwambia mpinzani wako jambo ambalo unakusudia kulifanya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utegemee pia Warusi nao watajaribu kuangalia ni namna gani wanakabiliana Na hilo. Lakini pia kitendo cha Marekani kufanya hivyo inawezekana pia strategically ni njia mojawapo ya kujaribu unajua Ukraine wamekuwa kama wanataka kulalia Umoja wa Ulaya toka Trump alipoingia madarakani amekuwa akiwapuuza. Kwa hiyo inawezekana kwa sehemu moja ama nyingine wanatafuta leverage ya kwa Ukraine, na namna ya kutafuta leverage ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuna vitu ambavyo vinawafunga kimkataba. Unajua kuna kitu tunatakiwa tukielewe kwamba hizi silaha kupewa ni jambo moja, lakini hizi silaha huwa zinaambatana na vigezo na masharti, terms and conditions. Kwa hiyo sio kwamba Ukraine kuruhusiwa na tena kwa kufanya kwa kushirikiana na Marekani basi watakuwa wanachukua wanaenda kurusha tu, hapana. Maana yake ili silaha hizo zitumike, Marekani atatakiwa aruhusu. Na Marekani atakaporuhusu, maana yake atakuwa ameingia moja kwa moja kwenye confrontation na Urusi kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo ni hatua fulani muhimu, lakini sio ya matokeo ya haraka, kwa sababu bado kuna swala la kuchukua muda kwa train hao watu na pia kama tunavyofahamu ni Ukraine iko kwenye hali ya vita, kwa hiyo huwezi ukategemea kwamba watafanya kwa ubora wa hali ya juu. Na kingine ni hicho cha kwamba silaha za namna hiyo zile haki za uzalishaji huwa zinaambatana na vipengele vya kimkataba ambavyo huwa vinataka muhusika, yani Marekani wao kila unapotaka kutumia inabidi uombe ruksa kwamba bwana nataka kutumia, na upewe na masharti kwamba kama unatumia unatakiwa utumie vipi, kiasi kwamba usipofanya hivyo wanaondoa ile haki ya kimkataba ya wewe kufanya hivyo. Na kwa sababu Ukraine inapakana sana na Urusi, tunaamini, mimi binafsi naamini shirika la ujasusi la Urusi liko active ndani ya Ukraine. Kwa hiyo kuna challenge sana kwenye kutimiza au kutekeleza huo mradi ambao wanaufikiria, na kama ambavyo mwanzo tulikuwa tunaona walikuwa wakizishambulia Patriots ambazo zilikuwa zimefichwa sehemu mbalimbali mpaka zikafika sehemu ni kama zikawa zimekwisha. Marekani wamepeleka silaha za aina nyingi sana ambazo Urusi walikuwa wanazishambulia, au saa nyingine wanashambulia treni ambazo zilikuwa zinabeba hizo silaha. Kwa hiyo sio jambo jepesi, lakini kwa Zelensky inampa mileage kwamba amefanikiwa kushawishi na hapa wanaofaidika zaidi ni Industrial Military Complex. Unajua hizi movement sio tu za maraisi. Kwa hiyo kuna lobbyist pia kwenye Industrial Military Complex ambao wanaamini hicho kikifanyika kitaongeza uzalishaji. Uzalishaji ni biashara kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ni target pia ya kibiashara kwa engo nyingine ukiangalia, kwa sababu Trump hafanyagi vitu tu bila kuangalia economic gain. Kwa hiyo kuna uwezekano ameshaona kuna pesa hapo zinaweza zikapatikana kwa namna moja ama nyingine, then washikaji zake wa kwenye hayo maviwanda ya silaha wakafanikiwa kuingiza hela. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaweza ukaliangalia pia kwenye engo hiyo, lakini kusema kwamba litaleta mabadiliko ya haraka, hapana. Hayo mengine ya Zelensky na Ukraine kufanya mashambulizi kwa upande wa Urusi yamekuwa yakiendelea kufanyika, tumeshuhudia, lakini wasiwasi wangu mimi ni kwamba hii swala lisipo, yani hivi hizi chokochoko na hizi changamoto zikiendelea, pengine Urusi wanaweza wakalazimika, ni kama wanajizuia zuia kutumia pia nguvu kubwa sana. Sasa watakapotumia nguvu kubwa sana madhara yanaweza yakawa makubwa mno. Kwa hiyo wasiwasi wangu ndo huo, sidhani, si kwamba watashindwa, lakini hii ya ku-attack maeneo yao hayo ya kiuchumi inaweza ikawafanya na wao walipize kwa hali mbaya zaidi, kitu ambacho kinaweza kikasababisha madhara makubwa zaidi na vita au mgogoro kuendelea kuwa mgumu zaidi kutatulika.
Ali, una mchango wote kwenye hili swala la Patriot kwa dakika chache sana, kama dakika 2 hivi, maana muda umesha tuacha.
Sawa. Nadhani tushaongea hili ni jambo gumu sana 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 kwa sasa hivi.
Onekani Bwana Ali.
Yeah. Nasema kwa sasa hivi nchi ambayo inazalisha hizi Patriot nje ya Marekani tena under license kwa usimamizi mkubwa ni nchi ya Japan. Ndio nchi pekee inayozalisha. Na Japan hata F-16 zile kuna namna Marekani amekuwa anaitumia sana kuzalisha, kwa sababu tayari ni nchi ambayo yenye military capacity. Nchi ambayo Marekani haiamini ni Ujerumani, na Ujerumani juzi iliomba kwamba bana, kama vipi sisi tuzalishe. Ukiangalia silaha zao na yale makombora walikuwa wanazalisha na Ufaransa, wakaambia a wewe bana, wewe hatujakusahau ulichokifanya kwenye vita vya pili vya dunia. Ulaya nzima ikashtuka ikasema a uwezi ukazalisha. Ujerumani kwa hiyo imebidi awe mpole. Sasa Patriot inachukua miezi 10, inasema miezi 20 mpaka miezi 24 kuizalisha, yani batch moja ya Patriot. Na inabidi ndugu zangu wafahamu, nimejaribu kuchukulia kwa neno la batch nikiwa namaanisha tunachukulia batch yani ya makombora ile idadi kadhaa ambayo ni kuanzia makombora 100 mpaka 200. Sasa uwezo wa Marekani kuzalisha makombora kwa sasa hivi ulikuwa unasemwa ni makombora 65, lakini sasa hivi Marekani tunajua ilishabadi wanasema wameongeza uwezo wao uzalishaji ambao inaenda mpaka makombora 100 kwa mwezi. Sasa makombora 65 ukipiga hesabu mwaka mzima Marekani alikuwa anazalisha makombora mangapi? Makombora 600. Kwa hiyo sasa unaweza kuona hiyo batch moja Marekani anasema peke yake angeweza akachukua muda mwingi kiasi hiyo, ambao batch moja ni makombora 100 mpaka 200. Na inasoma kwamba inabidi kufahamu kwamba Marekani ili kutengeneza makombora ya haya ya Patriot na hujajumlisha ile mitambo yake ambayo ni Patriot M1 ile ambayo ndio unayazindua hayo makombora kuyafyatua. Sasa kombora peke yake inasema zinahusisha kampuni 400 kuzitengeneza, kampuni 400. Kwa hiyo ni chain ambayo ni kubwa, yaani hivi sio kama karanga au ulisema pipi ambayo inatengenezwa na kiwanda kimoja. Watu unatoaga sana mfano wa gari, wachukulie gari inapotengenezwa itahitaji vioo vitatoka sehemu yake, itahitaji sijui fuse za hivi kama ni kombora vitatoka sehemu yake, itahitaji sijui vitu vingi ambavyo baadaye vinakuwa assembled ili kuja kupata gari lilokamilika. Vivyo hivyo kwa makombora. Kwa hiyo ni kitu ambayo ni complicated, tunajaribu kufikiria, na unaenda mbali ukaona labda tu wanajaribu kutengeneza pressure, kwa sababu hivi vita wamekuwa wanajaribu kutengeneza Urusi pia pressure kubwa sana, unaona wanaposhambulia mafuta. Ilikuwa ni ngumu kuona namna madhara ambayo Ukraine anamsababishia Urusi. Sasa hivi wanamuona kama Zelensky kama shujaa wao. Ukiangalia kina Rutte namna ambavyo alimsifu, ukiangalia namna ambavyo Trump anavyopokelewa hivi, Zelensky anaonekana kama anaiweza ile kazi ambayo kwa muda mrefu wao walikuwa wanaishinda, which is sio sahihi kushambulia miundombinu ya kiraia, lakini okay, sitaki ni justify kwa sababu hata Urusi naye kuna muda amekuwa anashambulia ya kiraia, lakini kipindi hiki amekuwa anapata madhara zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hichi ambacho kinasemwa ni kigumu sana. Kumbuka Poland pia ameomba na amepewa hii, na yeye amepewa license, lakini bado hawajaanza kuzalisha. Kwa hiyo na uzuri wa kampuni nyingine ambazo zinahusika kwenye hii ndio maana tunaita military industrial complex, kwa sababu sio kitu kimoja, ni vitu vingi vinahusika. Kumbuka na kampuni nyingine ambazo zinahusika na uzalishaji wa hizi Patriot zipo hapo kwa Ulaya, lakini changamoto itakuja pale pale, Urusi anachukuliaje hii? Urusi anachukua kama hivi ni kama ni act of war, ni kama kitendo cha kutangaza wazi kwamba huyu Ukraine wanamjenga na yeye awe ni military nchi ambayo ina unasema ni ile war machine country, nchi ambayo ina uwezo sasa wa uzalishaji. Ukishaanza kutengeneza haya makombora ya Patriot, maana yake wewe sasa Ukraine ana uwezo sasa wa kuanza kutengeneza mpaka na yeye makombora kama long range, na yeye anaingia kwenye the missile league, which is very dangerous kwa sababu anatengeneza deterrence, na ukiangalia deterrence alichokiepuka Ukraine asiwe mwanachama wa NATO, vita vinaweza tunaita kawa battle hardened. Maana yake Ukraine akageuka na silaha sasa za hatari zaidi. Kwa hiyo yale yale ya kumwepuka sio mwanachama wa NATO, bali akawa ni nchi ambayo ina silaha ambazo hawa hao NATO bila yeye kuwa mwanachama, siku nyingine wanaweza kumtumia na Ukraine akatumika vizuri, kwa sababu tayari ana ile deterrence ya kuanzia kuweza kumsababishia madhara zaidi Urusi ambayo wako karibu kama nchi ambazo ni majirani. Kwa hiyo nadhani hivi vita kuna mwelekeo fulani vinavyoenda. Nimekuwa nasema hii kama Bwana Putin hatakuwa makini, na ndio maana hata ile approach yake ya Ukraine inabidi aibadilishe ya Iran. Sasa kama Marekani ana support, na wewe support directly, ili mwisho wa siku Marekani aone kuna haja ya kumdhibiti Zelensky, sababu yote anayofanya Zelensky hawezi akafanya bila kuwa na msaada wa intelijensia ya Marekani, Apate approval ya Shabab na kila kitu anachokifanya, zile covert operation, covert attacks, huwezi ukatuambia by any means anazifanya bila Marekani, bila MI6 na hawa washirika zake wa Ulaya wasi approve. Maana yake ni kwamba anachokifanya kina full blessing ya Marekani. Kwa hata Mrusi hakuwa hana haja yoyote ya hold back mpaka Trump akamsifu. Na hakuwa na haja ya hold back kwenye vita vya Iran, ilitakiwa na wao full force waseme sisi tunamsupport moja kwa moja na silaha zinabebwa zinaingizwa kama ambavyo Marekani alifanya kwa nchi ya Ukraine. Lakini nadhani Urusi wameenda wamepiga hesabu ya mbali, labda wasingeruhusiwa kuuza mafuta. Mwisho wa siku kuna ile nafasi ya kubakiza chochote kwamba wasijiweke kwenye wakati mgumu, labda wanaona dhidi ya bwana Marekani wasimuuzi Trump ambao wanaona ni swaiba kidogo amekopo ni understanding swaiba, lakini huyo swaiba mimi ndo naona ndo anawaumiza sasa hivi kwa kuruhusu haya mashambulizi ambayo bwana Zelensky amekuwa anayafanya na mwisho wa siku anamsifu.
Sawa sawa. Smau, na la kuchangia hapo kabla tujafunga?
Labda tu nimalizie tu kwa busara ya GPS leo ni kwamba kwenye maisha vitu huwa havichelewi, huwa vinatokea katika muda sahihi ambavyo vinatokea kusahihi, ila sisi huwa tu ni haraka zetu. Ndio maana wahenga wanasema kwamba usiku wa deni hauchelewi kukucha. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako kesho umeahidiwa au unaenda kusaini dili au unaenda safari, unaonaga kama usiku unachelewa, unakuwa mrefu. Lakini pale ambapo kesho yake una kesi au una jambo zito, unaona kama usiku ni mfupi. Lakini the reality ni kwamba jua hata siku moja huwa haliwahi kuchomoza kabla ya muda wake, na ua huwa halichanui kabla ya muda wake. Mbegu ile unapoiweka ya harage kwenye udongo huwa inatoka katika muda wake sahihi na kuzaa matunda kwa muda wake sahihi. Kwa hiyo kwa ufupi, kwenye maisha sisi tu ni haraka zetu kutokuelewa busara za Mungu, lakini God's timing is the right timing. Tuwe wenye busara, tujifunze tu kuwa na uvumilivu, tumtegemee Mwenyezi Mungu, but the right things comes at the right time.
Okay, sawa sawa. Ujumbe.
Naam.
Umetoa busara nzuri na kupitia huo mfano wa mbegu kuchanua, mimi nataka niongezee kitu kingine kwamba mbegu sio tu, pia mbegu ina uwezo wa kukaa hata miaka 10 kama yale mazingira sahihi hayajafikia ya kuchanua, basi mbegu Mungu as long as it is viable, watu wanajua seed viability, as long as it is viable, ina kiini ambacho kiko matured enough, muda utakaofikia ambao tunataka ili mbegu ichanue, tunahitaji moisture, tunahitaji yale maji na vitu vingine zile zitakapo right temperature na vitu vingine vile vitakapofikiwa, basi mbegu itachanua. Lakini kama havijafikiwa, ndio maana mbegu unaweza ukaona hindi inaweza likitunzwa vizuri likakaa miaka 2, likakaa miaka 3, lakini pale tutakapodondoshwa kwenye udongo, maji yapo, basi mbegu itatoka. Nadhani ule mfano wako uliotoa busara yake iko hiyo, na nature ina mifano mingi sana.
Asante. Kwa ufupi alichomaanisha Ali ni kwamba pia kwenye maisha sisi tukitengeneza mazingira sahihi ya mafanikio, then mafanikio yatakuja, ila tusipoandaa mazingira sahihi, then yataendelea kusubiri tu mpaka sisi tutakapoandaa mazingira sahihi. Asante sana, umeipa perspective nzuri sana.
Asante sana wazee wa busara kwa kutupa busara za kutosha.
Mzee Bundi, kama wewe Mzee Bundi,
Sasa hiyo Sky, hiyo wazee wa busara hiyo inaweza kutafsirika tofauti hiyo.
Inaweza ikawa wazee wa kuruka usiku.
Wazee wa busara.
Mzee Bundi,
Umetaja hivyo nikakumbuka nyimbo ya Inspector.
Wimbo wa Juma Nature na Inspector, wazee wa busara.
Yeah.
Yule mzee Inspector ana njia yake ya kuandika mashairi, anakuambia usiku akilia nyau, siku ya pili tunazika mtu na kusahau.
Na kumsahau. Yeah, ulikuwa unamtaja Bundi. Bundi, mi natoa busara kupitia Bundi. Sitaki, nimempa hiyo kazi yule Bundi.
wewe ni mix
Naona una mbrandi Bundi in a positive way, maana kateswa sana muda mrefu.
Graphic ni hatari.
Maana amekuwa na sifa mbaya siku nyingi. Mi nataka nimpe busara pia, sio mtu, sio kiumbe kibaya.
Wewe na Drake ndo watu ambao mnambrandi Bundi vizuri.
Mzee wa OVO, sio?
Hongereni bwana, sio mbaya.
Ovyo.
Ila zile graphic bro sio mchezo, nikiziangalia I say top notch. Ila Baby Sky amegoma kuwa bundi. Kaamua yeye kama yeye, nimemuona. Kwanza nimependa addition yake, ila yeye kaamua kubaki binadamu tu kama kawaida.
Akichukua nafasi ya Mrs. O ataonekana kama bundi.
Yeah. Sawa.
Wazee, basi umekuwa wakati mzuri, niseme asante sana, niwatakie jioni njema bwana.
Pamoja sana.
Asante kwa wote.
Asante pia kwako mwana SnS ambaye tumekuwa pamoja kwenye GPS ya leo. Tukutane tena siku nyingine. Nilikuwa na Ali Masubi, DJ Smart pamoja na Henry Mwinuka. Mimi naitwa Frederick Bundala. Tutakia siku njema, kwa heri.